Wewe ni useless, sijui shida yako inakuanga nini bwana? Mimi leo hii nimeona hati wamesanyana na Museveni. Bwana, sometimes mimi nasemanga mtu kama ameua mtoto yako, so long as umepatana na yeye, mtoto yako ndio unaona. Mtoto yako hata for example mtu ameua mama yako, alafu next time mpango wa kando ameua baba ya, ameua mama yako, next time baba yako amekuja na yeye kwa boma, utamwambia baba yako nini? Hata yeye amesanya, alijua the reason why mama yako alikufa. Mimi nashangaa sana, huyu Museveni moja ndiye aliweka Wajaluo wakakula samaki mbichi huko, hadi leo hii bado wanakula samaki mbichi,
Hadi leo. Kumbe ni Raila.
wanakula samaki mbichi Migingo, na Museveni anasanyana huko na watu wa Siaya wanakula samaki mbichi Migingo.
Gachagua ni babake wote.
Mtu wa Siaya anapiga makofi Museveni, na Museveni hakuna kitu ameleta Siaya. Ruto alienda Homa Bay, development kubwa alileta Homa Bay ni kupiga pressure. Ai, Jaluo anasema kwa government. Kupiga pressure hapa tuletea nini as Luoland?
Hakuna, nothing at all.
Hakuna. Leo hii wamesanyika president wangapi? Wawili. Museveni, Ruto na Raila wamesanyika, wameenda Siaya hadi kufungua waje. Hata at least watu walikuwa wanasema akienda Central alikuwa anapeleka the word of God. Sikudanganyi. Mtu akuachie maneno ya Yesu kuweka hata kujengia nyumba. Unasikia hapo? Saa hii akienda Luoland anapiga press up. Unasikia hapo? Akienda Luoland anaona ball. Unasikia hapo? Waliona ball Homa Bay, wakaenda ball Siaya. Hiyo ni development. Jaluo anasema niko kwa serikali, niko kwa serikali na wanaona ball.
Kwani mtu anayo
Unasikia? West nini? Central alikuwa naenda, alikuwa anapeleka the word of God.
odegi ne
Unasikia hapo? Sasa kati ya kuona ball na the word of God na sadaka, nani yako abeta? Jaluo oni Mkuria ni mama yako na baba yako. Jaluo oni ya mwisho, Mr. Speaker. Nataka kumwambia watu enough is enough. Leo hii Babu Ongili ameprove watu. Babu Ongili ameprove watu, Mr. Speaker. Umeona? Hujaona, mimi niko na evidence. Babu ameingia kivaa jezi ya Kenya namba 15 mgongoni. Anamwambia Wajaluo, Wajaluo sasa wameshikwa mateka na Ruto. Raila alitupeleka kwa Ruto. Na hapo kwa Ruto tunatandikwa viboko na kula chakula baba.
na uko na injury ushatandikwa,
Na babu peke yake tulishikwa na mpaka babu.
uko na mkono ushaivunjwa.
Tulishikwa na babu na Wajaluo wote tukapelekwa kwa Ruto. Lakini kwa bahati nzuri tulipiga kura hapo ndani kwa jela, tukasema mtu mmoja peke yake ndiye atolewe.
Babu Owino
Aende tupike, alafu atuletee chakula ni baadaye. Babu Owino peke yake ndiye alitolewa. Na sasa Wajaluo wengi wamewekwa pale kwa jela. Lakini Babu Owino yeye peke yake, umeshaona movie ya John Rambo na watu wa Vietnam. Alienda peke yake kukoa watu wa Israel. Unaona? Lakini Babu Owino ndiye atakuja kung'oa Wajaluo kwa mkono ya Ruto. Alafu mtu bado anakuja hapa anasema ati kingpin hakuna. Bwana, nikimaliza sema hivi Mr. Speaker.
Kimpini sababu
Ukisoma Biblia, Signs of Eschatology, end time inasema aje? Kwa hiyo wakati njaa itaongezeka, ukweli ama si kweli? Kweli sahihi.
kweli,
Kuna wengine watakuja watadanganya watu, au ndiye Yesu Kristo wako. Hata watu watauana kidogo, nimalize hiyo. Watu watauana. Lakini ndio ujue signs and symptom inaonyesha Babu Owino anaenda kukuwa kingpin. Mr. Speaker, nataka kuweka wisdom kwa akili yako.
Kama Musa alitoa wale watu kwa didi
Ndiye nataka kumwambia Wakenya, kama bado unapinga Babu, unakuja hapa kidogo.
kwa Misri, Musa alitoa watu kwa Misri, ndio babu.
Ana mara ako sawa, mko naye point moja.
Mpea ongea, mpe. Ameongea. Na.